Hiyo pesa ambayo tulikuwa tunaomba bilioni 4 kila siku, ati bilioni 43 saa hii haipatikani. Sasa wana Kisii, abana baminto, ati shilingi bilioni 43 saa hii imepotea. Mimi najua mnajua kupigia wachawi nduru sana. Mtu anaiba pesa ya wagonjwa si ni mchawi? Mtu anaiba pesa ya mgonjwa si ni mchawi? Mtu anaiba supu ya mgonjwa si ni mchawi? Ati unaingia hospitali unakuta mgonjwa kule anakohoa kohoa, wewe unatoroka na bakuli ya supu, ati wewe ni mwizi wa pesa ya corona. Nduru! Hawa watu kwa sababu hata wamenakiliwa kwa kitabu cha Mungu, huyu ni mtu amelaaniwa. Tumekuja kugundua kweli kulikuwa na ugonjwa wa corona, lakini pia economy ya Kenya ilikuwa na ugonjwa. Hivi leo Kenya yetu tunaambiwa vijana wamepoteza kazi, karibu milioni 2 na kitu wamepoteza kazi. Na wakati huo yule ambaye anafaa kuwa anazingatia hayo maneno, sisi tunaambiwa mawaziri wanapiga ziara huku wakipiga siasa.
Wale walikuwa wanasema hatuwezi simama hapa, wako wapi sasa? Wako hapa? Mimi nataka kusema jambo moja tu, siasa yetu ni ya amani. Wale ambao wanataka kutukana wengine, sisi hatupigi hiyo siasa. Hata hapa Kisii mnasikia maneno mingi, lakini umesikia nikitukana Ongwae? Mimi situkani Ongwae kwa sababu viongozi huchaguliwa na Mungu. Mimi nataka kuambia Kenya mzima ya kwamba Kisii imeamua na tumeamua, tuko na hustler mwenyewe.
Walisema hustler hatakuja. Nimekuja, sijakuja? Mumenikaribisha, hamujanikaribisha? Hebu tuwaonyeshe hustler ako area.
Wale ambao walikuwa former opposition, saa hii ndio tumejua story yao. Walikuja ndani ya Jubilee, wakaingia ndani ya serikali, wakasema ya kwamba wamekuja kushikanisha Kenya pamoja. Sasa wewe unakuwaje mjinga utuambie mnashikanisha Kenya pamoja kati ya watu wawili, ati sasa William Ruto yeye hayuko? Hiyo ni Kenya gani unashikanisha pamoja? Sisi wote ambao tumekuja hapa tuko nyuma ya William Ruto. Kama mnashikanisha Kenya bila sisi wote, haya shauri yenu, sisi hatuko pamoja na nyinyi. Lazima mkubali William Ruto pia akuwe part ya hao watu ambao mnasema mnashikanisha pamoja. Ama namna gani wenzangu? Hiyo ingine mlikuja ndani ya Jubilee, mkasema ya kwamba sasa mnakuja kutengeneza amani. Kumbe mlikuwa mnatafuta formula ya kuiba. Saa hii mko upinzani, mumeingiza mguu moja kwa serikali, scandal imekuja ya corona, mumeambia wananchi wanunue mask, mnatuma askari wanashika wananchi bila mask, mnatuma askari wanashika wananchi ati ni curfew kwa sababu ati ni corona. Alafu huko nyuma munaenda kuiba bilioni za KEMSA, na vile mnasumbua wananchi hapa chini, kila siku mwananchi analala ndani ati hana mask. Mwananchi akienda hospitali hakuna vitanda, hakuna madawa enough.
Sisi tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Wale wanasema tunataka amani Kenya yetu, nione kwa mkono. Na hii mkutano ni mkutano wa amani. Tunaelewana? Mimi nimekuja hapa Kisii leo kwa sababu mahustler wa bodaboda walinialika. Na kwa sababu mimi naelewa shida, kwa sababu mimi nimetoka mahali padogo, naelewa shida, najua hata mtu ya bodaboda anafaa kutembelewa na deputy president. Sijui kama tunaelewana. Nilisikia jamaa mwingine jana akisema Ati oh, unaona huyu deputy president anaenda kupoteza wakati na watu ya mkokoteni na watu ya bodaboda na watu ya mama mboga. Huyo jamaa ni kwa sababu yeye alikuwa ni mwana ama mtoto wa deputy president, haelewi shida. Sijui kama tunaelewana. Mtu wa mkokoteni na mama mboga na bodaboda na makanga ni Wakenya, ni wafanyibiashara, wanastahili kushughulikiwa na serikali ya Kenya. Na mimi nataka niwaambie, nimefika hapa kama deputy president na nitaenda kuongea na watu wa bodaboda. Mwenye ako na kisirani ajipange, ama ni aje? Na nitarudi tena ili tufanye na wamama mboga, kwani watadu. Askari waheshimiwe, askari afanye kazi ya askari, ama namna gani? Machief na provincial administration wafanye kazi yao. Sijui kama tunaelewana ya? Hii kupiga risasi mahali wananchi wako, unapiga risasi ya kufanya kitu gani? Sijui kama tunaelewana. Tunataka kila mtu aheshimiwe, afanye kazi mahali pake. Tunataka askari waendelee na kulinda usalama. Tunataka provincial administration wasimamie mambo ya usalama na utendakazi ya serikali. Wale wanasiasa wanataka kushindana wawachane na police, wawachane na provincial administration, wakuje kiwanja, wakutane na mimi. Tumewaonyesha wale ambao wanataka kutumia rasilimali za county ama rasilimali za provincial administration vibaya, ati wananunua vijana wapigane, tuwaambie shame on you. Sijui kama tunaelewana. Yes, hizo pesa ambayo mnatoa, kwendeni patia mama mboga wako na shida kubwa, waendelee na biashara, ama pelekeni kwa bodaboda wako na shida, ama saidieni vijana ambao hawana chakula. Familia nyingi zinalala njaa, pelekeni pesa huko badala ya kuja kupiganisha watu. Ama ni aje jameni? Saa hizi tuko na shida ya corona. Ni kweli ama si kweli? Na corona imepoteza nafasi za kazi ya Wakenya milioni 1.7 Wakenya hawana kazi. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na ndio mimi nauliza hivi, badala ya mambo mengi, badala ya mashindano, badala ya ukora mingi, Wakenya wengi hawana chakula. Wakenya wengi biashara zao zimeharibika. Wakenya wengi ile walikuwa wanafanya kazi mahali nyingi zimefungwa. Ni kweli ama si kweli? Na ni jukumu letu kama serikali kutafuta namna na njia na mbinu ya kuhakikisha kwamba tunawashughulikia wale walio na njaa, wale biashara zao zimeharibika na wale ambao kazi zao zimepotea. Na ndio nimekuja hapa leo kwa njia kidogo niweze kusaidia waungwana wa bodaboda, kwa sababu hata na wao wameathirika na mambo ya COVID.
Executive Committee, a representation of Conference Building Committee, and Nyanchwa Girls High School principal. Large projects. You are welcome into I exhaust, first of all.
Ni chairman wa Capital Stage, yule anaitwa Fred Alel, ni chairman wa Menyinkwa, yule anaitwa Edward Manyoni, ni chairman wa Daraja huko, is a member. Huyu ni kuja, songa, songa karibu. Huyu ni chairman wa
Distinguished guests, Deputy Governor, and for we pray in Jesus' name. Amen.
President. Okay, basi wacha tuende kwa YMCA.
Mission as a church is to reach all peoples by proclaiming the everlasting
Vijana wa
Mbuyamore. Mbuyamore naende. Nyasaye nomuya. Chingaki chionsi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Allah. Mimi naona.
Wale ambao wametajwa kufika wizi wa KEMSA ni wale ambao walikuwa wanatufunza vile ya kupigana na ufisadi. The former opposition, kwa sababu siku hizi ni former opposition, wale ambao walikuwa wanatuambia tupinge mambo ya wizi. Opposition saa hii, wale ambao wametajwa ndio wameiba KEMSA. Waliingia, walikaribishwa ndani ya serikali, wakaingia mpaka bedroom badala ya kukaa huko sitting room. Leo ndio walihusika kuiba pesa ya KEMSA. Na sisi tuna demand kuwa EACC, DCI, DPP washike hao watu waweke korokoroni mara moja. Sio haki kuweza kuiba pesa ambayo ilikuwa iende kusaidia wagonjwa. Wewe unaiba pesa ya mauti. Wewe si utalaaniwa kweli ama namna gani? Kwa hivyo sisi tuna laani hiyo, Your Excellency, and we are demanding the fast and expeditious investigation.
Leave politics aside and focus on the real issues affecting these young people here. That is the reason we are here to fundraise for them. If the government was stable enough, hatungekuja hapa. Ni kweli ama ni uongo? Tumekuja kupea kidogo tumepata, na nyinyi mjisaidie kidogo.